Karibu katika sehemu yetu ya mahojiano tukiwa na Bi Msafwari, taka tuzungumze mambo ya kimsingi ya kuweza kuimarisha familia, na mjadala uliopo ni kwamba watu wengi ambao wako katika mahusiano wanaogopa sana kuzungumza ukweli, hasa ikiwa mmoja ana mtoto, kumwambia mwenzake ana mtoto nje kinakuwa kitendawili.
Ni kweli kabisa, lakini mi kwa upande wangu kitu ambacho ningependa kumwambia msichana yote ama mvulana yote ambaye ako na mtoto nje, hata ikiwa umepata mtoto, kuna nafasi ya pili ambayo huwa yatokea. Na kwanza kidogo tu ningezungumzia kuhusu mtoto wa kisichana. Kama umepata mimba kwa bahati mbaya ile kwamba hata hukuielewa ni nini, na bahati nzuri labda mzazi amekuregesha, umeenda skuli, umeenda kusoma, kitu cha kufanya ni kwamba hebu wewe mwenyewe ujipate kujiheshimu. Ukijiheshimu katika hiyo hali, na mtoto akilewa kama analewa na mama, waweza ukapata mtu, lakini utakapopata mtu mwambie ule ukweli, mwambie mimi wajua, kwa bahati mbaya ama nzuri nilipata mtoto. Sasa hapo mtakapokuwa mmeanza kupendana, ni vizuri kwamba awe amekupenda akijua uko namna gani, lakini ukimficha alafu ije iwe kwamba ulikuwa uko na mtoto na hukuweza kumwambia, wengi anapopata kama una mtoto huona vipata shida.
Hata shida. Na acha niweze kumkaribisha Lulu katika mahojiano yetu, naye aweze, utakuwa naye mara kwa mara kuweza kutuchangia masuala. Lulu, maoni yako ni yapi?
Ukweli nimekusikia Bi Mswafari, lakini naona kidogo inakuwa ni ngumu, maana kama ulivyosema umeongea mambo ya kujiheshimu na mtu ambaye anazaa nyumbani, kwa mfano msichana, unaonekana ya kuwa hujajiheshimu, unaelewa? So ukimeet huyu mtu ambaye ukutane na huyu mtu ambaye unataka awe
Akuoe.
akuoe, ungetaka kumwambia mambo haya kwanza, ungetaka akujue, unaelewa?
Ukimwambia na mtoto atakuelewa makosa na huenda nafasi ukaikosa.
Nadhani kabisa.
Unaelewa hilo swali?
Unaza.
Maana anasema ukisikia una mtoto atakuchukulia labda ulikuwa na nani, ilikuwaje?
Lakini mi kile ambacho ninachokielewa ni kwamba kwa kweli yule ambaye hataambiwa, mi kuna mmoja aswa mvulana alienda kuweka mahari, akifika mahali hakuambiwa chochote, lakini wakati ameondoka akaambiwa wale watoto wawili uliowaona pale ni wa huyu msichana. Siwafichi, alimkataa yule msichana kabisa. Anasema alikuwa amempenda yeye, hakuwa amependa watoto. Lakini wacheni niwaambie, siku hizi kuna wanaume wengi ambao wanapenda wanawake wapevu. Hapendi msichana, anataka mwanamke ambaye yuko na ujuzi. Sioni ni kwa nini kama mtu amepata mtoto asimwambie yule bwana kwamba mimi niko na mtoto. Na ule ukweli wa mambo, yule ambaye amepata mtoto na akapitia shida, anajua shida ya kutafuta bwana ni nini. Kwa hivyo ukiona umepata na amekwambia na mtoto, sioni ni kwa nini usimpende.
Kama nimekuelewa Bi Msafwari, unasema kwamba ukiwachukua wawili, ambaye amepata mtoto na ambaye hajapata mtoto, ambaye ameiva vizuri ni yule aliyepata mtoto.
Saa hizi unajua yule ambaye hajapata mtoto anashindwa ujuzi na yule ambaye ako na mtoto. Sasa kuna mabwana ambaye tayari anataka kuoa, lakini anaona kwamba akiwa yule ambaye hana atakuwa na kitoto kitoto. Sasa akioa yule ambaye alizaa tayari anamuona kama amefanya nini, amekomaa.
Pata mtu mzee, amepata.
Amekomaa. Kuna wanaume wanaotaka mwanamke aliyekomaa. Sasa kukomaa kwake ni kama kwa mfano alipata mtoto, hana yale mambo mengi sana ya kusumbua kama ya msichana.
Huyu msichana.
Mtu akasema basi ni afadhali nipate huyu ambaye kidogo amekomaa. Kwa hivyo nataka kumwambia msichana yule ambaye yuko ndani na kwa mfano alizaa kwa bahati yoyote mbaya, usijichukie, jipatie tu heshima. Utakapojipatia heshima, nafasi ya pili ipo.
Lakini anachozungumza Lulu nafikiri pia kiunga mkono kwa asilimia fulani, wanaume wengi wa sasa hivi hawataki na hawapendi sana kuweza kuwa na msichana ambaye ana mtoto nje.
Hawataki ana mtoto.
Wengi ukiwaambia ana mtoto tayari ataanza kukwepaepa,
Wale wanaume ambao wamekomaa anaweza akajua kwamba yule ambaye ako na mtoto akampenda. Lakini sasa kwa sababu gani vile unavyozungumzia ya kwamba wanaume wengi hawataki wale ambao wako na watoto, wajua sababu yake nini? Hawataki majukumu. Wanaume hata majukumu ya mke pia hawataki. Huyo huyo mke mmoja wanaume hawataki. Je, mwanaume atataka majukumu ya watoto? Hatataka. Kwa hivyo shida kubwa ni ile kwamba si kwamba hata amemkataa yule msichana, anajua kwamba msichana ni mzuri, labda ana tabia, lakini akifikiria kwenda kulea ule ulezi, ataona wanaume wengine unakutakuta kwamba sasa wataka kulewa.
Msafiri, naomba labda unikosoe ama labda unielimishe, lakini huyo mwanaume ambaye anataka kumwoa msichana ambaye labda tayari ana mtoto, kwa kuwa pia naona kama pia ni mwanaume ambaye naye pia anaweza kuwa anakuja na burden zake
Ako na mtoto.
ana matatizo.
katika relationship hiyo, na labda itakuwa ngumu kwa msichana huyo, sio?
Si kwamba ati huyo mwanamume atakayekuwa kwa mfano msichana kama ana mtoto kama ana matatizo. Kwanza jambo la kwanza tayari jua kwamba yule ana mbolea tayari.
Una uhakika?
Watajua kwamba pale nitakapokwenda si mambo ya kwenda kuangaliwa na daktari kuna nini ama nini. Sasa tayari utajua kwamba pale pako sawa. Mimi sioni kama kuna shida yoyote msichana kama amezaa mtoto.
Lakini kuna dhana moja watu wako nayo kwamba kama ana mtoto sawa, unasema kwamba mwanamume akipata anajua kwamba pale siendi kubahatisha.
Si ndio?
Na kuna wengine pia wanajua kwamba hajatulia. Yaani huyu binti hajatulia, maana kama amezaa na akaachwa na mtu kama hivyo.
Wacha nikwambie Rashid, kuna mimba mtu hupata hata ukamuuliza alipataje, hatajua alipataje.
Hiyo naona siwezi kubalia kama mtu anaweza hawezi.
Na kwa basi mimi nakwambia mimi ni mama. Hata ukimuuliza alipataje mtoto wa kike hataelewa, yani vilikuwa kuwaje, yani ile sijui sasa niseme ni bahati mbaya ama nini. Na huyu msichana kisha akakaa akaja akapata ule mtoto na akatubu, akaona ile kitendo nilichokifanya sitaki nikifanye tena. Na baadaye msichana yule akafanya nini? Akapata bwana na akaolewa na akawa mke mzuri.
Lakini naona kuwa ni rahisi tukiongea because hata tukiangalia katika famili zetu huwa tunaambiwa nini? Wife material. Wife material ako namna gani? Wife material ni mtu ambaye hajazaa nyumbani, sio?
Hapana, hao
Manake
Sasa kama tumekuwa tukijua hivyo.
ambao hawajazaa, wacha nikwambie.
kwa sababu anachozungumza Lulu ni kwamba unaweza kwenda kwa wazazi wako. Anachosema namuelewa, ukasema nimepata mchumba fulani.
Namuelewa. Lakini ako na mtoto.
Anafanya nini? Ana mtoto, hata wazazi wenyewe watakwambia ana mtoto tena, wataanza kuona.
Watakataa.
Kama ni watoto kwa mfano wengi, kwa mfano kama wawili ama watatu, huyu mzazi anaweza akamaka. Lakini mimi saizi sioni kwamba kama kuna mtoto mmoja aliyezaliwa na huyo msichana alirekebisha, kwa sababu tunaweza kuweka msichana aliyezaa na amepelekwa na wazazi wake, kwa mfano shule ameenda kamaliza, na yule ambaye hakuzaa. Yule ambaye alizaa waweza kumpata kwamba anaweza kuwa mke mzuri hata kushinda yule ambaye hajafanya nini, hajazaa. Si mimi sioni kwamba kuzaa ndio mwisho kwamba mtu hawezi kupata bwana na akaolewa.
Je, kusaidia hii mada, kusaidia hii mada kwa sababu kuna wanaume ambao wanapenda, kuna wanawake ambao hawapendi.
Generation amen.
Je, ni vyema unyamaze ili aje ajue baada ya mshaoana?
Kunyamaza ndio nimesema ni makosa. Ni vizuri kabisa we umwambie mtu wako, oh, unajua hivi wewe umenipenda, mimi nilitoa mimba moja na niko na mtoto mmoja. Yatakana kabisa umweleze yule bwana ukweli wa mama. Najua pale wasichana wako wanasema kwamba huwezi ukasema.
Yaani hivi Bi Msafwari hakuna secrets ambazo labda siri zako ambazo unaziweka?
Sasa utasema na utakuja kusema. Unajua haya mambo ya kuolewa wewe utanyamaza, alafu ukija kutokezea jambo ndio yule bwana anaanza kuambiwa unajua hivi. Huyu msichana pale alipotoka kwanza alikuwa unakutoa mimba na alikuwa na hivi na hivi. Heri kama wakati ukiongea umwambie tu mimi nina mtoto. Kwanza naona mtoto ni muhimu sana mtu kumwambia mwenzake kushinda kunyamaza. Maanake hivi tunavyozungumzia kuna wengine hata washafunga ndoa bila mtu kujua kama huyo akifika pale nyumbani tena atakuja kushikashika miguu yule mama, lakini ataambiwa huyu ni mtoto wa dadangu ama ni nini.
Maana afichiki.
Mtu hasemi kama ni wake. Lakini ukweli wa mambo ni ile kwamba ni vyema kumwambia yule bwana ajue mapema, kama atakubeba, kama atakuoa akuoe, manake huwezi kupenda supu na nyama uikataa.
Lakini unaweza penda supu na lakini nyama uliyopika mwenyewe. Sio mwingine akapike nyama wewe uje ule supu yake, kwa sababu hicho wanaume pia wana wivu.
Lazima
Nafikiri Bi Msafwari, wanaume wana wivu kwa sababu amekupenda wewe, alafu akija akisikia kwamba kuna mtu mwingine alikuzalisha, watu wanaogopa kwa sababu bado ule mwanamume bado yupo, mtakuwa lazima muwasiliane, mzungumze kuhusu mtoto. Wanaona kwamba hata kuwa na wewe peke yake.
Hao wanaume hao nawajua sasa, anapopata mtoto na mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike huachiwa yule mtoto akasaidiwa kulewa na mama. Hawa mabwana hawa ni wale mabwana ambao hawaeleweki, yani atakuwa kwamba na yeye pia kwamba hata labda hajafika kuitwa baba. Ni mambo tu yale alikuwa ni kama vile nimekuambia ni mchezo, ni bahati mbaya. Sasa ninavyokuelezea pale ni ile kwamba yule mtoto hata wakati mwingine ukirudi ukimwangalia anakuwa mzuri kushinda yule ambaye hajapata mtoto kabisa. Mimi nataka kusema kwamba tena nitawaambia watoto, ikiwa umezaa kwa bahati hiyo, soma, maliza. Ukishamaliza una nafasi ya pili, lakini elezea mwenzako, usinyamaze.
Na wale wanaume ambao
Hapo sasa, hapo wakuoa mapenzi ya mtu ni mapenzi ya mtu, lakini mimi kwa upande wangu sioni kama mtu kama akizaa ndio mwisho wa maisha.
wanakataa ama wanauoga, wanaume wengi hawapendi,
Anaweza akazaa na tena akapata mwana akaolewa.
Na watakusema, lakini watakusema sana.
Nani?
Utasemwa sana, utasemwa sana na watu, utasema wewe mbona umeoa mwanamke ambaye ana mtoto tayari.
Lakini sasa si ni yeye alimpenda. Ni bwana alimpenda yule mke, si wa wale watu. Wajua ni uzuri kwamba mwanamume akishaoa ajiamini yeye ndio alifanya nini, ndio alipenda. Sasa kama alipenda itakuwaje sasa tena mtu aje ambiwe kwamba ati kwa nini ulikwenda kuwa mtu na mtu mwenyewe aliamua yeye mwenyewe? Na ndio maana nimesema ukipenda supu na nyama pia penda. Maanake usipende yule mwanamke alafu ufike nyumbani yule mtoto wamwangalia vibaya.
wamwangalia vibaya.
Na lazima wapende wote.
Lakini tuje kwa Lulu, kwa hili swala ameweza kulizungumza kwa sasa hivi mabinti waliopo wengi wanakuambia kama mimi nimepata mtoto itakuwa siri yangu, niweze kuambia, kwa sababu wanaume ambao wapo hivi sasa hawataki kubeba mzigo wa mtu mwingine.
Wa mtu mwingine, wacha wa mtu mwingine, hata huo wake pia mwenyewe kubeba shida.
Wacha wa mtu mwingine, huo wake wenyewe. Kwa wanaume wa sasa kubeba wanabeba shingo upande, lakini akishapata tu mama kama huyu, mama ni mwenye bidii.
Wanabeba wanaume.
Wajua mama wanafanya kazi, wamama wana bidii. Hata ukiangalia Mombasa utakuta wamama wakati unapita unasafiri wako kwenye mavyuma wanapika vitu yaani unaangalia paka namuonea huruma, na utakuta kwamba yule mama usiku katika ulezi ni yeye anaamka, baba amelala, baba amelala, na labda yule baba anamtegemea yule mama ambaye anapika, ampatie kama ni chakula, ni mama yule afanye nini, atengeze.
Ni kweli.
Mimi husema wanawake wapatiwe heshima sana, maanake wamama wanafanya kazi ngumu ajabu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wabwana wengine wa sasa hata huo mzigo wake wenyewe pia hawataki, si wa yule mtoto aliyemkuta na mke, hata ule wake pia mzigo hautaki.
Nakubaliana na hilo, lakini pia kuna hoja moja mweza kuzungumziwa kwamba labda wanaume wanapokuwa wanakataa ni ishara tosha kwa wanawake kujifunza kwamba ukipata mtoto nje utakuwa na wakati mgumu kubalika kuingia katika ndoa, ama
Hakuna
Ni kweli, ni kweli.
sivyo? Kwa sababu kuna wengi atakuwa na wewe, labda atakaa na wewe kama mahusiano, lakini kukuoa itakuwa vigumu.
enyewe. Wacha nikwambie kwanza, angalieni watoto wengine wale waliopatwa na hawa wasichana walipata kwa bahati mbaya ama vipi. Wengi ndio kuwa wasaidizi wa wale wanyanya pale kwa nyumba. Kama kwa mfano mtoto alizaliwa mkamchukia mkachukia mkachukia, lakini wacha yule mtoto aje azaliwe, yule mtoto anaweza kuja kuwa na msaada mkubwa tena mkubwa sana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ikiwa tu wewe uko naye, wewe una nafasi nyingine. Wewe nikisema jiheshimu, kama unanisikia wewe jiheshimu. Usiwe tena mtu wa kufanya vile vitendo vya kufikiriwa, ah, huyu hata alizaa. Ukijiheshimu huna neno. Okay, basi pata yule ambaye hakuzaa, ukasema kwamba hakuzaa, mimba alizitoa ngapi?
Ni kweli Bi Msafwari, lakini namsikia
Mbona niangalia, mimba alizitoa ngapi?
namuelewa sana Rashid anavyosema.
Lakini mimba zijulikani, hilo linaonekana, najua kisichoonekana kiumi, ajua kwa sababu uzioni hazikuumi, lakini akiwa na mtoto inauma kwa mwanamume ambaye amependa
Hazijulikani, lakini waweza kuwa yai ni lile lile lililopangwa. Basi afadhali yule ambaye umemuona ukajua pale kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo mimi naona kwamba sioni kama kuna shida yoyote, ni wapatiwe nafasi nyingine na warekebishe, wakuwe na heshima basi.
Naona wale wanaumia sana ni wale ambao wana watoto wa kiume. Maana watu wengi hawangetaka kuoa wanawake ambao wana watoto wa kiume, maana wanasema atakuja kunirithi, watu wa familia ya mwanaume wako, huyu hatumtaki. Maana anafaa arithi kule kwao,
kule kwao.
Kule kwao.
huku si kwao.
Okay.
Inakuwa ngumu.
Mi kitu ambacho nitasema kwa mtu aliyezaa mtoto wa kivulana na huyo wa kivulana yuko nao kwao, labda ametaka kuolewa na akaolewa, si yule mtoto bado yuko kwa yule msichana kwao. Mtoto yule atasoma na atasoma, atapata kazi, na akipata kazi, nikisema kazi simaanishi mpaka wewe umeajiriwa, kazi ziko nyingi, ukizitaka utazipata. Atatafuta mahali ajenge, atajenga nafasi yake. Kwani mtoto wa kivulana aliyezaliwa kwa msichana kwao hajengi?
Kwa hiyo unasema tuko kama sokoni, anayenunua nguo mpya sawa, anayependa mitumba sawa,
Kwanza kwa sasa sioni tofauti yote. Mimi kwangu naona kama ni sawa kabisa. Hata ukipata yule ambaye yuko na, mimi sioni kama kuna
Bora nguo.
bora umevaa.
tofauti. Bora heshima ya mwanamke. Alafu uzuri wa mwanamke si kwamba ni ule usichana, uzuri wa mwanamke ni tabia.
Tuseme kitu tutashikilia hapo kwa leo. Nafikiri kauli nzuri, anasema uzuri wa mwanamke ni tabia. Asante sana
Tabia.
Asante Rashid, asante Bi Msafwari.
Lulu kwa kuja katika siku ya leo. Na Bi Msafwari anasema kama umesema kama umekula nyama usipenda
Nasema usipende mchuzi nyama ukaichukia. Kwa hivyo penda nyama na mchuzi wake.
nyama na mchuzi, lakini nyama uliyopika mwenyewe ndio ina mchuzi mtamu kuliko nyama iliyopikwa na mtu mwingine.
Na mchuzi wake. Hata hiyo iliyopikwa na mwingine pia supu yake ni tamu.